Lakini Mungu alitaka iende hivyo, ndio sisi tumekutwa karne hii tufundishwe vile dhambi ina affect sisi akili. Na niwaulize kwa asubuhi ya leo, ambia jirani kuna kitu unataka kuulizwa. Ni kwa nini dhambi inakuwaga tamu hivyo? Uliza hiyo jirani swali. Ama nyinyi hamsikii ikiwa tamu? Nakwambia hii kitu ni tamu. Kwanza ukitukana mtu vizuri, ama mwingine ukimcharaza kofi mbili ya pande hii na pande hii. Kwanza ukibeba mtu uimunyamasie Sunday service, unasikia utamu sana. Niona ndinakariria. Siku ni dhambi. Nani aliziweka kwa dhambi? Lakini hiyo ndio mti ule Mungu alisema hii usikule, lakini people ate, the mom ate na akaitia baba wakakula. Na shetani anajua hivyo. Shetani akikuletea dhambi huwa anajua you will feel the sweetness of that sin. Na kama dhambi ingekuwa pilipili hakuna mtu angefanya. Ndiye alikuwa anapumua hii hewa tunafiwe. Siku ile uliiba kitu nyumbani ulisikiaje? Na hakuna mtu ame. Bwana Yesu asifiwe. Ile mkate ya kuiba ilikuwa tamu sana mpaka mimi nikasema siku ile nitapata pesa, nitanunua boflu nikule yote peke yangu. Kwa sababu ile ya unaingiza mkono hivi ukiangalia, unaingiza mkono inaingia ndani ya mkate, unatoa kidogo. Nakwambia unasikia ikiwa mzuri mpaka unasema. Sasa nilienda nikanunua boflu mzima. Nilianza pande moja nikaimaliza. Nikaanza kuiuliza na utamu ilikuwa wapi? Nikashindwa ile ilikuwa na nini? Maana nilikuwa nasikia kama iko na cream, iko na vitu vingine vime. Kwa sababu ni ya wizi. Kuna mahali scripture inasema mkate wa kuiba ni mtamu sana. Kwa mtu hapa anakataa kutoka, afadhali ya kufia hapo. Lakini hii kitu ni ya kuiba ndio iko tamu. Wawekea hiyo scripture waone. Bread of deceit is sweet to a man, but afterwards his mouth shall be filled with gravel. Lakini baadaye utakuja kusikia mdomo umejaa changarawe. So hiyo bread ya kuiba ndio naongea juu yake, ndio inaitwa dhambi kwenye New Testament.